After the former cabinet secretary aliyekuwa kwenye regime ya aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni Fred Matiang'i kurejea nchini na kufanya ziara yake ya kwanza pale maeneo ya Kisii, wanasema the homecoming. Umati ulijitokeza, so tunasema kwamba siasa imeanza officially. Alitangaza kwamba akasema kwamba safari yake ya kuwania urais umeanza, na one day after that tunasema kwamba Rais William Samoei Ruto alienda maeneo ya Migori, and then this incident happened that akiendelea kutoa hotuba yake pale, some crowd wenye walikuwa pale kwenye crowd kuna wenye walitupa kiatu ikamgonga pale. So this is not the first incident that is happening, and remember the president is the most protected person in the country. Tunasemanga hivyo, president anakuanga the most protected person in the country. Najua this kurushiwa kiatu inafanyika just few days after the member of parliament of Kasipul pale kuuliwa hapa jijini Nairobi na watu ambao wasiojulikana, mpaka kwa sasa inasemekana kwamba watu watatu wameshashikwa. So what does this mean? Inamaanisha kwamba if the most protected person anaweza rushiwa kiatu, eh? Securities were there. Tunasema kwamba the president is the most protected person in the country na anakuanga na security yake which is there to protect him from any attack yenye inaweza fanyika pale. But this person tunasema kwamba the unknown person wanasema kwamba sasa asubuhi the three people suspected persons wameshakamatwa pale. That if this thing can happen to the president, what does it mean to a normal mwananchi who does not have any protection pale? Kuna Mkenya wa kawaida ambaye hana any protection, hana security yoyote pale na yupo, lakini kama inaweza fanyika kwa mtu, tunasema kwamba the commander in chief of all forces ambayo tunasema kwamba is the most protected person. Tunasema is not the first time is being attacked na kiatu. Inakumbuka kwamba ni the previously ashaikuwa na pale pale tu Kisumu, the maeneo ya Nyanza pale, so it has happened before. What are we not learning? Tunasema kwamba as the security yetu ya Kenya, what are they not learning? Because this thing is happening to the people who are most protected. So swali nashuka kwamba what about us? Na the another thing which should be talked about is what made these people to do that. Najua we can never forget. Tunaweza sahau kwamba tuseme kwamba mtu anaweza enda pale ajiamulie kwamba ajui the consequences of the thing anaenda kufanya. Kama ni kurusha, what made that person to do that? Amerusha kiatu to the most protected person. Anajua the consequences ya kurusha kiatu, kwa mfano kwa president, kwa mtu ambaye, kwa mfano tu rais. Hiyo is like you are endangering the life of the president. What made these people to do that? So some leaders need to reflect themselves of what they speak. If you speak, kwa mfano ma leaders umeona wakiongea legally, wakiongea tu anyhow, inciting, saying.